Fataki zililipuliwa, nyimbo zikaimbwa na watu wakacheza kwa furaha katika uzinduzi rasmi wa uwanja mpya wa michezo nchini Senegal. Maelfu ya raia wa Senegal walikusanyika siku ya Jumanne kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja huo wenye uwezo wa kubeba watu 50,000. Uwanja huo umepewa jina la rais wa zamani Abdoulaye Wade. Kati ya viongozi waliofika nchini Senegal katika uzinduzi huo ni Rais wa Senegal Macky Sall, Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na Rais wa FIFA Gianni Infantino.
Désormais, c'est dans cette belle tanière que nos vaillants lions rugiront à la conquête de l'Afrique et du monde, portant haut les couleurs nationales et le credo Dem ba jeex indi ndam li. Et déjà, ils vont pouvoir recevoir très bientôt l'équipe d'Égypte pour la qualification de la Coupe du Monde.
C'est un stade qui est, chers amis, tout un symbole. Un symbole pour un pays comme le Sénégal, qui est un pays jeune, un pays fier, un pays propulsé vers l'avenir, un pays moderne, un pays en pleine expansion.
Magwiji wa Senegal kama vile Aliou Cisse, kocha wa sasa wa timu ya Senegal, walicheza dhidi ya timu ya nyota wa Afrika akiwemo Samuel Eto'o wa Cameroon na Didier Drogba wa Ivory Coast katika mechi ya maonyesho. Uzinduzi wa uwanja huo ni fahari kubwa kwa Wasenegal, hususan baada ya kushinda kombe la AFCON kwa mara ya kwanza mwaka huu. Maureen Medza, Mwanzo TV.